Ni siku ya familia, siku ambayo jamii na serikali huitumia kukumbushana swala la malezi kwa watoto.
Wanaishi kwa upendo, na wakiishi kwa upendo inasaidia, wanaweza kutekeleza majukumu yao mbalimbali, ikiwepo kupata lishe bora, kuwa na makazi mazuri, lakini pia kuwa na malazi mazuri, kupata elimu bora.
Nia ni njema katika kujenga msingi imara wa familia, lakini takwimu za watoto wanaozaliwa nje ya ndoa zinatishia usalama wa familia hapa.
Kuna migogoro ya watoto nje ya ndoa, watoto nje ya ndoa 203. Jamani, Magu tumechangamka. Hebu mwambie mwenzako tumechangamka. Nje ya ndoa wako wangapi? 203 hao.
Kwa hiyo leo tunapoazimisha maadhimisho haya ya siku ya familia duniani, tunasimama kidete kusema kwamba familia zetu zisimame kwa nafasi yake kutoa malezi bora kwa ajili ya watoto hawa. Msingi wote wa malezi mema unaanzia katika familia. Leo tumetelekeza jukumu hili, tumewaachia walimu peke yake, lakini wazazi tuliopo hapa, walezi tuliopo hapa na vituo vingi vya kulea watoto yatima vilivyopo hapa, tunalo jukumu kubwa kama familia la kulea watoto hawa waliopo leo hapa kwa ajili ya makuzi mazuri bora ya kuifaa taifa hili kesho na miaka yote katika ulimwengu huu.
Wababa ndio wanaobebeshwa zigo la lawama la kutelekeza familia.
Serikali tusaidie kupitia wanaume. Wanaume ndio wanatupa mzigo, kwa sababu anapokuzalisha na kuacha, anakuona wewe haufai. Akiona wasichana wengine kule barabarani wanang'aa. Changamoto kubwa ni wale wanawake wanaojiuza, ndio wanatubebea kikubwa wanaume. Yaani mwanaume anaenda kula anajipanga kabisa foleni. Sasa akiona kule nyumbani wenda na wewe unamuomba matumizi ya shilingi 5,000, anaona si bora tu niwe naenda wale wa 200 200. Tatizo kubwa ni wanaume, changamoto kubwa ni wanaume.
Watoto wetu kwa muda tulionao sasa wanaanza mapenzi wakiwa na umri mdogo. Sasa wanapewa mimba pasipo kutarajia na bila kumaliza elimu zao za msingi au sekondari. Maana wakipewa hizo mimba, ndio maana wanapata, wakipewa hizo mimba wanazaa wakiwa nyumbani, na pia wanaweza wakawa na wanaume wengi au wavulana wengi. Hajui sasa kwamba hii mimba ni ya nani, anashindwa kufahamu, au aliyempa mimba anaikataa hiyo mimba kwamba hiyo mimba sio ya kwake.
Sahihi. Baba na mama tunaposhindana kuelewana ndani, watoto wanakuwa ni wa kutangatanga, ndio maana wanashindwa hata kuwa na kufuata elimu na kuwa na malezi bora.
Joshua Nassari ni mkuu wa wilaya ya Magu, anasema kila mmoja ana wajibu wa kutimiza majukumu yake katika malezi ya familia.
Kauli mbiu ya mwaka huu imesema kwamba tukubali tofauti zetu ili familia iweze kufanyaje jamani? Sio kwa sababu baba Muislamu na mama Mkristo basi mnaanza kuzungusha na kuyumbisha watoto. Sio kwa sababu baba Msukuma mama ni Mmeru basi mnaanza kuzungusha watoto, mnagombania majina tu ya kikabila ya kinini. Hapana, sio kwa sababu hii au sababu ile inatufanya tukubali tofauti zetu, au sivyo jamani? Sio kwa sababu baba mweupe mama mweusi mtoto akazaliwa wa nani unaanza kusema au sio wa kwangu. Mnakubali tofauti zenu, au si ndivyo jamani? Kwamba msingi wote wa binadamu unaanzia kwenye ngazi ya familia. Sio kama naeleweka jamani? Haianzii kwenye dini, haianzii kwenye kijiji, haianzii kwenye shule ya msingi, inaanzia kwenye familia.